Unajua siku ya kwanza mi kufika majuu nilikuwa nadhaningi walami wote wananichekesha. Nilikuwa naendanga kwa street kama nachekesha kila mlami, nikiwasalimia, "Hello, ahoy." Kukam kuchanuka, nilikam nikajua kumbe hawanisalimiangi, hawanichekeshangi. Inakuanga hii jua mlami na jua ina hiyo skin yao delicate haipatanangi. Jua ikishamugonga pa una, sasa wanaanzaga kuona hivi. Sasa mimi juu wanafanya hivi, wakiona hawaoni. Sasa mimi nilikuwa nadhani ningeona nisalimia. Kuchanuka yenyewe ni kitu ya maana sana. Anyway, point yangu ilikuwa jua na mlami hazipatanangi. Jua na ngozi ya mlami ziko hivi, hazipatanangi. Wasee wenye wako na walami, semeni tu ukweli. During summer, mukiingia kwa train, mukiingia kwa metro, especially metro, mukiingia kwa tram, kwanza uko umesimama umeshikilia ile chuma, munasikianga ni harufu gani na wagonga during summer. Manze inakuanga ngori sana. Yaani walami wanateingi sana siku ya jua. Na which wengine hawapendi kuoga, wengi wao hawapendi kuoga. Yaani mlami ndiye aoge, maybe ataoga once a week ama after every 4 days. Mi hata niko na wenye macolleagues wangu ama wenye na do job wanakulizanga, "Kwani unaoganga daily?" Namuuliza eh, namwambia eh, ananiambia kwa, namuuliza, "Kwani wewe uogangi kila siku?" Ananiambia, "Ai, mi siwezi oga kila siku, ndio nilipe bills mingi, alafu ni kazi mingi, mi naamkanga tu kama nimehepa nimeenda job." Hey, unapata hey, mlami anakushow kitu hivi hivi, hey, makwapa kitu inakushow we unasikia tu yani nikaa uta collapse. Alafu pia walami wanakuanga na very, yani body odor yao inakuanga tu ya udu. Sijui inanikwangi inakuanga the same ya machali walami, machali madem, body odor yao inakuanga the same. Na utasikia hao, mi kuna mlami dem best yangu ashainiambianga hao wanaonanga, wanasemanga Waafrika sisi hatuogangi, tunakuanga wachafu. But I think hiyo ni kwa sababu ya hii ngozi yetu, wakiona ni brown wanaona ni kama sisi hatuogi. Unaona kama hapa mkono zangu ni blackish hapa nikifanya hivi. So au kwao wanaona maybe hiyo ni uchafu. Juu sasa utaexplainaje mlami of all the people anadhani Waafrika ni wachafu hawaogangi? Haiwezekani hiyo. Unaona? Na kwa wenye wamezoea walami, wameoa walami, wameolewa na walami, semeni ukweli hapo kwa comment section, juu mnajua vizuri mi siwadanganyi na kuna post yote mi udanganya. Hawa wasee wanakuanga wachafu, wanakuanga wachafu. Kama umeoa mlami ama umeolewa na mlami, lazima upate mafi kwa suruari, kwa ile basket watu wanaekanga nguo chafu, lazima utapatana na kishonde hivi, na mseme ukweli hapo hivyo, ama kwa longi, na tusibishane. Hii hata mi sibishani na nyinyi, mbishane tu peke yenu wenye wanakataa. Unaona? Haya, mtu mwenye ashapatana na mlami mchafu na hao yake ni chafu, ushaenda kwa nyumba ya mlami mchafu, unapatananga na vyombo juu haezi afford mboch enyewe. Huku majuu kuna countries wanaweza afford mboch kama UK, Britain, wanakuanga na hizo makubaliano na Kenya, wanaweza chukua au pair. Lakini sasa kaunti kaa hii niko hauwezi afford mlami. Uende kwa nyumba ya mlami mchafu, mi nakwambia nakuwekeanga kofi kikombe, sina kikombe hapa, kikombe ya kofi hapo hivyo ndani ni black. Ile tu unaweza osha kikombe itoke safi vizuri, ni kama wanafanyanga tu hivi wanaeka. So unajua kofi itastick kwa hiyo kikombe, inakuanga tu kikombe ni ya black. Sahani unapata tu iko na tuvitu tu cheese cheese, iko na nini, yani vyombo zimepile hapo kwa sink mpaka sasa hata ukichukua, hadi ukiamua hata kumsaidia, ukichukua ile kitambaa kitu ya kuosha vyombo ati umsaidie, unaona iko slippery, iko slippery juu vyombo zimekaa hapo ni chafu, zimechafu. Alafu kuna wengine wala mwingine wanakulanga smelly cheese, yani ile ni ka cheese fulani kananukanga vibaya, kananukanga, yani unaweza dhani kuna shonde kwa nyumba, yani inanukanga, na wanaikula, wanaipenda, wanapaka kwa mkate vizuri sana, wanaipendanga mbaya sana. Alafu saa kuna tabia ingine, kuna walami hawapendi kubrush meno. Unapata mdomo wanga tu inatee. Sasa hujui kama ni mdomo, juu mimi najua ulimi inukangi, si ulimi inanukanga.
Ni ulimi inanukanga, lazima ubrush ulimi, ubrush meno na ubrush ulimi, otherwise utanuka mdomo ukiachana na ulimi. So unapata walami hawabrushingi ulimi, unapata mdomo inanuka, ulimi ni chafu. Mi kwanza ningekuwa chali, mi siwezi kubali kulambua nini bwenye na demu mwenye ni mchafu ulimi. Ah, hapana, hapana. Alafu sasa tena kuna kitu kingine mi hushangaa na walami. Jaribu walami wanapenda kunyamba nyamba. Mi hata kuna duka fulani nilikuwa nafanya job. Mlami ataingia atanyamba, ananyamba akiangalia vitu kwa shop hivi, anaangalia hivi lakini ananyamba. Mpaka unashindwa, kwani huyu jamaa hajasikia amenyamba? Juu ya face yake iko normal, unaelewa? Lakini wewe jaribu ubelch, atufanye tu utoe tu ako ubelchu. Hiyo sasa ni hatia. Jaribu uchukue toothpick venye si tukimaliza tunatoanga toothpick hivi, unatoa nyama ati au lazima ufanye hivi na toothpick, lazima ufanye hivi ufunikie, unaona? Otherwise ukifanya hii hiyo ni hatia. Lakini kitu mimi nashangaa ni kunyamba sio hatia, kubelch na kutoa kutumia toothpick hiyo ni hatia. Inakuwaje? Kwa wasee wenye mko na walami wachafu lakini mtawatetea ati nadanganya, andikeni hapo comment. Awo.